Hakuna kitu kizuri kama kuchangamkia fursa. Fursa inaweza ikabadilisha maisha yako kwa namna moja au nyingine. Hata viongozi wetu mbalimbali wamekuwa wakisema tuchangamkie fursa tunazoziona katika sehemu ambazo tunaishi. Hivyo ndivyo ambavyo watu wengi huchangamkia fursa na kuweza kubadili maisha yao. Sasa Agosti 24, 2019, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson aliposti kipande cha video kupitia ukurasa wake wa Instagram na kisha kuambatanisha na maneno yaliyosomeka hivi: zipo nyakati ambazo hata yule unayemtegemea anaweza kukuumiza. Jipe moyo, endelea kutenda mema. Mungu yupo, anakuona, atakutetea. Sasa baada ya posti hiyo, wafuasi wake mbalimbali walishuka na comments zao kwa vile walivyoona inafaa kuandika. Lakini miongoni mwa wafuasi hao ni pamoja na Ibra B 8053. Miongoni mwa wafuasi hao ni pamoja na Ibra B 8053 ambaye kwa mujibu wa maelezo yake ni kuwa yeye ni mwalimu wa viziwi kutokea Tanga, huku naye pia akiwa na hali hiyo hiyo ya uziwi. Yeye alitazama fursa nyingine kupitia posti hiyo na kuwasilisha ombi lake kwa Dr. Tulia, ambapo aliandika ujumbe uliosomeka: Mheshimiwa Tulia, nimejaribu kukutafuta sana kupitia watu wako wa karibu na kukutumia SMS kupitia mitandao ya kijamii lakini hujajibu. Nimeona leo nikuandikie kupitia comments. Mimi ni mwalimu kitaaluma, nipo Tanga mjini. Nafundisha watoto viziwi, nami pia ni mlemavu wa kusikia. Naomba nisaidie mambo mawili kupitia taasisi yako ya Tulia Trust. Mosi, naomba udhamini wenu ili niweze kufanya kliniki ya upimaji wa afya ya masikio kwa wakazi wa wilaya ya Tanga mjini. Pili, naomba mtusaidie fulana 20, yaani t-shirt zenye nembo ya Tulia Trust na upande mwingine iwe na picha ya sikio la binadamu. Fulana hizi tunataka tuzivae Septemba 24 kwenye maadhimisho ya viziwi duniani ambayo kitaifa yanafanyikia Iringa. Naamini utanisaidia. Kisha akaacha namba zake za simu. Baada ya ujumbe huo, naibu spika Tulia Ackson hakuweza kupita bure bila kusema lolote kwenye andiko la mwalimu huyo, ambapo alikubali ombi lake na kusema, nimekupata, hongera sana kwa kazi na kwa wazo la kutaka kufanya kliniki ya upimaji. Tisheti utatumiwa, kuhusu udhamini utapata mchango, kila la heri. Jambo kubwa la kujifunza hapa ni pamoja na kuona ni namna gani watu wanavyoweza kuitumia vyema mitandao ya kijamii na kuweza kutengeneza matokeo chanya kwa jamii inayowazunguka. Tumemtazama Mwalimu Ibra ambaye kwa mujibu wa maelezo yake amehangaika kwa kipindi kirefu sana walau kupata nafasi hata ya dakika 3 kuweza kuonana na naibu spika Dr. Tulia Ackson bila mafanikio. Lakini kwa kutumia mtandao wake wa kijamii akaweza kufikisha hitaji lake na kupatiwa matumaini ya ufumbuzi. Endelea kukaa karibu na Uhondo TV kila wakati ili uweze kupata update za duniani ndani ya saa 24 kila siku. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.